Lakini tunashukuru Mungu licha ya kwamba tulikuwa tujajipata, lakini wameshindwa kutufunga goli nyingi, wametufunga goli chache ambazo ni goli 4.
Mnaenda kupandisha haijazima.
Pole.
Mnaenda kufanya kazi najua.
Kwa sisi tunasema asante.
James yule pale alikuwa na
Sasa kaona Msabaha namna ambavyo wachezaji wamecheza.
na
Pengine watu wanakuwa hawajui nini ambacho kimetokea. Wachezaji wengi ambao wameanza leo ni vijana. Wachezaji 6 wa under 20, wachezaji watatu wametoka championship, wachezaji wawili ndio kwanza wanacheza mechi yao ya kwanza ya ligi, alafu wanacheza na timu kama Simba. Kwa hiyo wamepambana, ni wapongeze. Ingekuwa kama timu nyingine ya kawaida kawaida tungezungumza hapa goli 7, goli 8. Golikipa wetu Fikirini Bakari amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo haikuwahi kutushusha morali. Zaidi tulikuwa tunatamani tucheze. Yaani tulikuwa tunatamani tucheze mechi ya kwanza ili tuone tunachezaje, ili tuone tunakwendaje kwenye msimu huu, hususan kwenye mechi ambazo zinafuata. Kwa hiyo kwanza na Simba mechi ya kwanza kwetu sisi imetupa faida. Sababu watu wameona uwezo wetu, wameona ubora wetu, wameona tunaweza tukacheza mpira na timu yoyote na tukafanya vizuri.
Ulikuwa mlima mrefu leo?
Kidogo.
Kwa nini kidogo wakati mmepachika magoli nyingi?
Sasa si goli 4 tu goli 4 chache.
Mtoka ngapi hizo? Mtoka ngapi?
7, 6, 8. Sasa kuna watu wanakujaga hapa wanapigaga 7. Basi hapa zisifike 6 basi hata 5.
Hata tano.
Sema nilikuwa naomba Mungu zisifike 5.
Kwa nini?
Ilikuwa aibu she. Ilikuwa aibu, lakini nashukuru Mungu. Tunashukuru tumecheza mechi yetu ya kwanza. Mimi niwapongeze msamaha wachezaji. Wamecheza vizuri. Yaani level zetu na Simba unajua zilikuwa zinafanana. Walichokuwa wanatuzidi wao ni kwamba wao wana vibali vya kucheza, alafu sisi hatuna vibali, wachezaji wako jukwani. Lakini kama na sisi tungekuwa tuna wachezaji wana vibali, kwa vibali kwa vibali. Yaani hapa nazungumzia wachezaji wa kimataifa. Wangekutana kwenye hii mechi, matokeo yangekuwa tofauti leo Msabaha. Mimi nakwambia.
Bwana, tumemuona Mpemba Mkristo.
Mpemba Mkristo Mfarisayo, kazi yake vipi?
Amepiga shughuli.
Ngoja, kwa kumbukumbu zenu, kuna mshambuliaji yote ambaye amempita Mpemba Mkristo.
Goli?
Si tumesema wa.
Sasa ile alikuwa ameenda kufanya vukava kwa wenzake kwa wamezembea.
Goli nne zimepitia wapi hizo?
Mpemba hajapitisha goli hata moja Mpemba Mkristo.
Zimepitia kwingine.
Hajapitisha goli hata moja Mpemba Mkristo. Yule jamaa yenu yule kutoka wapi? Kutoka wapi mchezaji wao yule
Yule wa au sio huyo?
Wando nani?
Mkwala.
Mkwala.
Hivi mkoa naye kafunga?
Funga yeye.
Sikuona.
Funga lakini.
Tena mbele ya Mpemba.
Sikuona kaka.
Mbele ya Mpemba.
Hapana, sikuona, haiwezekani.
Mpemba katikisa rasta Mkwala kaingia.
Mkwala kae.
Labda nione tena video. Hawezi kufunga mbele ya Mpemba.
Usifanye.
Sababu mimi na bwana tukisema kama tunalingana vimo.
Mkwala? Yule mrefu kuliko goli.
Hapana.
Mpemba wenyewe mfupi anamfikia kiunoni.
Hapana, hapana. Sijaona. Labda mnionyeshe picha. Kwa goli sijaliona. Nimeona watoto wanashangilia huku.
Bwana, una watu wanasema mmefungwa goli la msimu.
Goli lipi?
Yule Jean Charles Ahoua goli la pili.
Alile goli kaka. Alile zuri.
Amekubali.
Alile ndo nimeliona leo.
Njoo tena, njoo tena.
Lakini mengine haya ubabaishaji mwingi.
Kwa nini?
Ubabaishaji mwingi. Wewe umeona magoli hata yanogi. Lile peke yake ndo limenoga. Alile nakubali.
Lakini la wa kama amesukumiza wa.
Hamna kitu. Sikuona.
Mnyama na timu mnyama.
Ah, bado.
Jonas.
Ajitafuta.
Bado. Unajua lazima tuseme ukweli. Ukizungumza, usipozungumza kishabiki, si ndio? Uzungumzie uhalisia. Bado kaka.
Yule Mpemba Mkristo unaona watu wakiwapora msimu ujao.
Mpemba Mkristo, Ndime na Nyao walikuwa wanamtaka.
Ndime?
Ndime na Nyao.
Ni wakina nani?
Ndime na Nyao walikuwa wanamtaka. Lakini alisema mimi nataka kucheza Fountain Gate.
Kwanza.
Unajua ukishakuwa na mchezaji kama yule ambaye anajielewa, akasema mimi nikienda huko sitocheza. Sawa, mimi nataka hapa nicheze. Sio yule kavaa kitambaa. Mpemba Mkristo Mfarisayo. Yaani Mpemba afu Mkristo wako wachache. Kwa maana yake ni mchezaji ambaye anajielewa na ni mchezaji ambaye pengine msimu huu ukimalizika ile tuzo ya beki bora msimu
Akachukua.
tumwandalie tu Mpemba.
Sasa hivi sawa.
Laurian Makame.
Safari sasa hivi
Safari
mnaelekea Babati ama ratiba yenu imekaa?
bado tupo, tunakwenda Lindi kucheza mechi yetu na Namungo. Nadhani bodi ya ligi itatoa taarifa lini tunacheza, lakini tupo Dar tukisafiri, maana yake tunakwenda kusini kwa Wamwera na Wamakonde kuchukua alama zetu tatu kule, tunarudi zetu Babati.
Asante.
Shukrani.